Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye dakika 90. Hii ni AzamSports1. Jina langu ni Kennedy Moses. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana hapa tukiangalia michezo yote mikubwa iliyopigwa na kukujia live kupitia kisimbuzi cha Azam katika chaneli mbalimbali. Wiki iliyotoka kumalizika, ligi kuu ya NBC iliendelea kwa michezo kadhaa kupigwa. Tumeshuhudia baadhi ya vigogo wakiambulia vichapo, lakini pia tumeshuhudia miongoni mwa michezo migumu kweli kweli kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara, watu wakipata alama tatu dakika za mwisho kabisa. Lakini baadhi ya viwanja ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwa hapo siku za nyuma vimeendelea kuonekana kuna kitu kinabadilika. Simba Sports Club pale Mkwakwani Tanga, licha ya kuwa waliwahi kupata goli 7, pengine hakuna ambaye alitarajia kilichotokea kwenye mchezo wa mwisho ambao walikutana dhidi ya Coastal Union, na hasa si kwa Simba lakini kwa Coastal Union kupoteza alama 6 kwenye michezo miwili mfululizo. Nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Tuko vizuri? Bana, Michael Yera atuambie alienda wapi? Maana wiki mbili tulikuwa tumuoni. Ulienda kuoa kaka? Ulienda kuoa? Kama nafikiria basi kweli. Bana, tuko vizuri.
Swali lako gumu.
Ulienda kuoa, unataka kukubali mbele za watu. Maana unafikiria sasa tufanyaje?
Yaani hata ulikuwa wapi hujui mpaka ujifikirie.
Yaani yeye alikuwa wapi ajui.
Utaniuliza swali baadaye tukitoka.
Kumbe ana asili ya uongo. Mtu kama huyo anakuwa na asili ya uongo.
Utaniuliza tukitoka.
Yaani unajua mtu muongo anaanza kufikiria jibu la kutoa hapa, anatoa jibu gani hapa?
Alikuwa kuoza.
Majibu utakuja baadaye kaka.
Mbinga walimtafutia mke kijana wakasaje?
Na ni ngumu kwake kujibu haraka haraka kwa sababu anajua anaonekana sasa hivi.
Kwamba akikataa tu ataambiwa kwamba nilikataa.
Akikataa simu itaita.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi. Tulikuwa tunauza chai kidogo hapo, lakini kuna michezo mingi kweli kweli ya ligi kuu ya NBC imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tuanze kwa kuwatazama wagosi wa kaya Coastal Union. Hawa wamecheza michezo miwili wiki iliyotoka kumalizika. Mchezo wa kwanza walipoteza wakiwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji kwa maana ya pale Mkwakwani Tanga, lakini pia uwanja huo pia ukawa hauna bahati zaidi kwao walipokutana na mnyama Simba Sports Club baada ya kukubali kichapo cha magoli 3-0. Tuanze na Charles Abel. Nini kinawasibu Coastal Union? Na ukiangalia ni michezo ambayo walikuwa wamerejea nyumbani. Tunaanza na mchezo wa Dodoma Jiji.
Mchezo wa Dodoma Jiji. Kwanza mwanzoni pale katika utambulisho wako nikukumbushe zile saba zilikuwa uwanja Mkwakwani. Ulikuwa uwanja Sheikh Amri Abeid.
Shamra Bedi.
Benjamin Mkapa, yes. Okay, Shamri Bedi,
Shamra Bedi.
Sheikh Amri Abeid ya.
yes.
Lakini ukija kwa Coast, mimi kwanza yani kitu ambacho naamini ambacho kinawaangusha Coast katika hizi mechi za hivi karibuni ni wali kama ni miili ya wachezaji haikuwa mchezoni.
Kwa maana gani?
Yaani kukaa muda mrefu bila kucheza nadhani imekuwa ina athari hasi kwa upande wa Coastal Union, kwa sababu walikuwa na momentum mzuri. Yaani hawakuwa wanafanya vizuri sana wakati ligi kabla kipindi hapo nyuma, lakini pia hawakuwa wanafanya vibaya sana wakati wanafanya nani. Sasa baada ya kukaa michezo mingi mfululizo bila kucheza, kwanza wachezaji, yani katika hali ya kawaida wachezaji wetu, yani wachezaji wa Tanzania wengi wanakuwa na hizo changamoto, yani kuweza cope yale mazingira kukaa muda mrefu bila kucheza inakuwa ni changamoto. Lakini inaonekana benchi la ufundi la Coastal Union kutocheza michezo pia, kwa sababu kipindi kama kile sawa, walikuwa inawezekana wachezaji wameenda kwenye national team duty, wachezaji wa timu za vijana, lakini pengine nadhani Coast wangetafuta hata michezo ya kirafiki ili kutengeneza ule ufiti. Sasa athari yake tumekuja kuiona baada ya kuanza kucheza. Of course wanaweza wakasema kwamba changamoto ni kucheza michezo mingi mfululizo, lakini kuna timu zinacheza michezo mingi mfululizo lakini unaona hazina muendelezo wa matokeo mabovu kama Coastal Union. Kwa hiyo mimi naamini kitendo cha Coast kukaa muda mrefu bila kucheza imekuwa na athari hasi kwa wachezaji, kwa maana ya miili yao kama imepoa na hata kisaikolojia akili yao bado inaonekana yani imechelewa kurudi katika ile hali ya ushindani. Wakati huo wanarudi, wakati wenzao tayari wameshapata momentum ya ligi. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ambayo inagharimu Coast ndio hiyo hapo.
Geoffrey Mwamnyanyi, una lingine la tofauti na hilo alilozungumza Charles Abel kwa Coastal. Michezo miwili alama 6 zote, hasa kwenye ligi yenye ushindani kama hivi sasa tunakwenda kumalizia raundi ya kwanza. Kupoteza alama 6 si nzuri sana.
Nafikiri nao alichokisema Charles cha kukaa kwa muda bila kucheza kimewaondoa kwenye ile nguvu ya miili kushindana. Japo unaweza pia kutoa credit kwa timu ambazo wamecheza nazo.
Dodoma Jiji Na Simba.
Kwa maana ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji siku za hivi karibuni ni kama vile wanamuelewa polepole Mwalimu Elsi Medo. Wanaanza kuchanganya mguu mmoja baada ya mwingine. Wanapata matokeo, wanapata changamoto, lakini unaiona timu ikiwa sasa inaonyesha ile dhana ya kiuchezaji ambayo mwalimu amekuwa akihitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni Dodoma Jiji ambayo yuko kwenye mguu wa moto na Coast ambayo inaanza kupata moto. Kwa hiyo vikakutana hapo. Huyu ni wa moto kwa wakati huu na huyu anaanza kupata moto.
Moto.
Kwa hiyo kilichotokea ni Coast kupotea. Lakini unasifia pia ubora wa magoli hata yalivyofungwa. Kwa mfano goli la Chambo unasema ni ubora wa mpigaji ndio umesababisha goli hilo kufungwa.
Na alikuwa kijana wao.
Alikuwa kijana wao na ndio maana alionyesha nini ishara ya kuomba radhi.
Aliomba radhi.
Lakini ndio ile nasema mara nyingi magoli mengi ya mbali ni mazuri.
Mwamnyanyi bana. Mwamnyanyi. Haya bana. Mwamnyanyi anaamini kwamba goli likifungwa mbali ni zuri.
Nitajie goli moja la mbali ambalo baya.
Na naweza nikakutajia goli la karibu zuri.
Umeugundua huwezi kulipata la mbali ambalo ni baya.
Mbali baya. Haya, la mbali baya kuna mmoja alifungwa Shikalo. Sema tusilizungumzie sana, lile lilikuwa baya. Lile lilikuwa ni changamoto ya Shikalo mwenyewe. Michael Yera, tunawaangalia Coastal Union dhidi ya Dodoma, lakini pengine sasa tushift kidogo. Tuangalie Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Wanakutana na mnyama Simba, wanaamulia kichapo cha magoli 3 wakiwa nyumbani Mkwakwani Tanga. Na aina ya magoli ambayo wanafungwa, kwa mfano Moses Phiri licha ya ubora wake, lakini kwenye 18 ama karibu na penalty area anafika, anamgeuza mtu mara moja na anashoot. Tumsifie mfungaji ama kuna namna pia safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikwama?
Nikisema safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikwama, nitakuwa simtendee haki Moses Phiri, kwa sababu Moses Phiri amewahi kufunga pia goli la aina hii. Yaani magoli ya aina hii sio ila kwanza ambayo Moses Phiri anafunga Coastal Union. Kwa hiyo sio kwamba ukuta wa Coastal Union labda una changamoto kiasi hicho kwenye ile goli ambalo alifungwa. Mimi kwangu nafikiri ni ubora ambao Moses Phiri anao kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kwenye huo mpira. Ameupokea mpira kwa kutumia mguu wake wa kushoto, ameuseti kwenye mguu wa kulia, ameenda amepiga. Hiyo ni credit ambayo tunatakiwa kumpa na wepesi wake ambao pia amefanya kwenye lile tukio ambalo limeweza kuwapa Simba ilo goli ambalo aliweza kupata goli la kwanza. Na unajaribu kuangalia pia Moses Phiri kwa maana ya kwenye eneo la ushambuliaji la Simba unamtaja kama mchezaji ambaye ni kinara kwenye hilo eneo, lakini pia kwenye ligi kwa ujumla wake tayari ana magoli 10. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza kusema kwamba anafunga kwa kubahatisha ama anafunga kutokana na maybe na udhaifu wa mabeki peke yake. Kuna wakati pia ambao anafunga inawezekana kutokana na udhaifu wa mabeki, lakini kuna muda ambao anafunga kutokana na ile ubora ambao yeye mwenyewe anakuwa nao.
Yuko nao.
Kwa hiyo kuna muda kama hivi unaweza ukawa unampa credit zaidi yeye kwamba amefanya kitu ambacho kwa mchezaji kama yeye anatakiwa tuoneshe kwamba hii ni tofauti ya mimi Moses Phiri ambaye anatoka Zambia na labda mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kusema ni mshambuliaji wa ndani ambaye anaweza akashindwa kuzitumia zile nafasi. Na utamwangalia pia Moses huyo ambaye anacheza kwenye ile ushambuliaji la Simba, nafikiri ni moja kati ya watu ambao sasa hivi kwa Simba ukisema nani ambaye anawapa ahueni kwenye mechi zao ambazo anacheza, kwamba una uhakika mtu gani ambaye anaweza akafunga. Anaweza akashindwa kufunga leo, lakini mechi inakuja ataenda atafunga. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa tukawapa heshima yao kwa kile ambacho anakifanya na performance yake ambayo anaonyesha kwenye kutumia uwezo wake kwenye kufunga magoli ya aina hii na magoli mengine ambayo ameweza kuyafunga.
Mimi niko tofauti kidogo
Charles Abel. Na Michael.
na Michael. Wote tunaheshimu ubora wa Moses Phiri. Na unapotengeneza mazingira ya 1v1 manake anakuwa na nafasi kubwa ya kutumia ubora wake quality kuadhibu.
Kukuadhibu ya.
Lakini ukitazama kuna bao kama hilo ambalo alifunga la kwanza kabla ya penalty. Unapokuwa na mchezaji ambaye ana quality kama hiyo, unapocheza na mchezaji ambaye ana kwanza ubora, kwanza lazima ujue nature ya wapinzani wako wakoje, mchezaji mmoja mmoja na timu wanachezaji, shape ya kitimu. Kwa maana unapokutana na mchezaji ambaye yuko bora katika 1v1, maana yake jambo la msingi la kwanza unalotakiwa kulifanya katika ulinzi kama timu ni kutengeneza mazingira ambayo ya kuziba mianya au kuziba nafasi ya kutompa ule nafasi huyo mchezaji kupokea mipira ambayo yatatengeneza mazingira ya kubaki 1v1.
1v1.
Sasa ukitazama kwa mfano kama ile bao alilofunga la kwanza, kulikuwa na possibility hiyo Ya wachezaji wa Coastal Union na wa safu ya ulinzi kufunga nafasi, kwa sababu kwanza walikuwa na faida ya namba, wao walikuwa na namba kubwa, lakini kuna watu hawakutimiza majukumu yao ya msingi, kwa sababu tunategemea mnapokuwa labda shambulizi mpira kwa upande wa kulia, maana yake beki wenu wa kushoto anakwenda kuongezeka ndani, wakati huo kama beki wa ndani anasogea katika labda kwenda kufanya marking. Lakini ukitazama, jaribu kuangalia movement, tazama ambako Moses Phiri anaondoka, nani anatakiwa kummark Moses Phiri? Maana yake winga wa kulia wa Coast kwanza anatakiwa kuja kusaidia katika kummark Phiri, lakini mchezaji ambaye alikuwa amepigwa chenga na Moses anatakiwa anuse hatari kwanza ya Moses Phiri.
Na walikuwa watatu. Na walikuwa watatu hapa. Hebu tazama, 1, 2, 3, 4.
Sio, unanielewa?
Na akaongezeka na watano pia.
Yaani anataka kwenda kuutako mpira wakati tayari kuna mtu ambaye, yani tunasema katika mchezo wa mpira, mtu ambaye hana mpira ndio mchezaji hatari zaidi, yani ambaye hana mpira. Na Moses ni mtu ambaye anajua sana kuzishambulia nafasi. Tayari mtu ambaye ana mpira unamwona Clatous, nadhani Clatous Chama amesha receive mpira, ameshainua macho. Maana kitu cha kwanza ambacho Coastal Union, kwa sababu tayari kuna mabeki wawili washaenda kummark Clatous. Sikuona haja ya huyu beki kutaka tena kuvutika kuja kuongezeka kwenye kumdhibiti Chama wakati alikuwa yeye atakiwa nusu hatari ya nani? Ya Moses Phiri. Kwa hiyo tunaheshimu ubora wa Moses Phiri. Lakini wakati mwingine, lakini huo ubora unaongezewa zaidi na makosa ambayo wakati mwingine ni ya basics ya kawaida mchezaji labda aidha ni kujisahau, labda alikosa hiyo misingi pengine labda ndio imewaangusha.
Haya.
Kwenye hii Kennedy. Angalia sekunde ambazo kama tutapata picha ya marejeo. Angalia sekunde ambazo Chama alizichukua kuweza kufanya maamuzi kupeleka mpira kwa Moses Phiri. Lakini angalia pia kabla hajapeleka mpira kwa Moses Phiri, Chama ndio aliyeanzisha shambulizi.
Hapo.
Alianzisha shambulizi yeye, akapewa tena huo mpira na Mzamiru, anapata sekunde za kutosha kuweza almost kama moja mbili, watu wanamwangalia.
Huyo almost sekunde 4.
Yuko kwenye eneo la 14 ya timu yako. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye walitakiwa wampress alikuwa ni Clatous Chama.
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 Na walitakiwa kumpress wakati Mzamiru ana nini? Ana mpira, kwa sababu ukiangalia Simba upande wa kulia alikuwa nafikiri ni Sako peke yake.
Ana mpira.
Upande wa eneo la katikati alikuwa John Raphael Bocco na kule pembeni alikuwa ni Moses Phiri. Lakini aliyekuwa na faida ya kupewa pasi kwa haraka alikuwa ni Moses Phiri.
Pili.
Kwa hiyo wao kwa sababu wanacheza kwenye zono, wangepress kwa faida ya kwamba wana press juu, press yote. Sasa wamekaa kwenye zono, alafu anampa mtu afanye maamuzi kwa sekunde moja mbili. Alafu mtu mwenyewe anampa hiyo nafasi ya kufanya maamuzi ni Chama. Sasa Chama ana hiyo sifa, anaweza akaiba pia anticipation yako.
Clatous Chama.
Yes.
Ndio maana alikuwa alidelay akijua kwamba hawa watu wanafikiria mpira anapeleka kwa John Raphael Bocco.
Boko.
Unaona kwa mfano hapo, angalia anticipation yao. Unaona kabisa wana delay kujua kwamba ule mpira utakwenda kwa Bocco. Lakini Phiri anaenda anashambulia nafasi kama ambavyo amesema Jazz Abel. Kushambulia nafasi maana yake hiyo nafasi haikuwepo. Yeye anaenda anaitengeneza, anampa zaidi option Clatous Chota Chama. Sasa wakati huyu anaenda kutengeneza ile nafasi, nyinyi mabeki kwa nini msimpress na nili Clatous? Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya mfumo mzima wa namna ambavyo walishindwa kumaki na kutimiza wajibu wao.
Nataka tumzungumzie Chama, sema tutamzungumzia zaidi. Tugusie na mchezo pia dhidi ya Polisi Tanzania. Simba Sports wamecheza michezo miwili wiki iliyotoka kumalizika, walikipiga pia dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi nikiwatazama kwenye msimamo, nadhani ndio timu pekee ambayo ina single digits mpaka sasa kwenye points walizokusanya, sio?
Na ndio ambao wako mkiani.
Wana alama 9. Wapo mkiani wana alama 9. Timu zingine zote zina double digits kwenye points. Wao pekee ndio wana alama 9. Tuwagusie kwanza wao. Chazabel, mzunguko wa kwanza unakwenda kumalizika na kuna hatari sasa hivi kule chini, bato ya kushuka daraja ni kubwa tofauti na misimu ya nyuma. Sasa hivi kuna wanaoenda moja kwa moja na wanaocheza playoff. Kinaweza kikawakuta kilichowakuta Tanzania Prisons na Mtibwa msimu ujao, au mapema sana kusema hivi.
Kwa dalili zinavyoenda na kwa namna ambavyo wanacheza wanaweza yani wana asilimia kubwa ya kukutana na kitu kama hicho, unless mwalimu Mwinyi Zahera afanye kitu kikubwa ndani ya hizi siku za karibuni, kwa sababu mimi kinachonipa wasiwasi zaidi kwa Polisi, unajua kuna vitu vitatu: kuna ubora, kuna uzoefu pamoja na commitment. Yani mnapobatwa kwenye uzoefu, kwenye ubora, manake uzoefu sana unakuja kwa mwani kama timu zikimatch. Mkitoka hapo ina maana mnakuja kwenye commitment sasa. Lakini ukiangalia Polisi, wachezaji wao na kitu cha tatu.
Kujituma kwa wachezaji. Commitment.
Yaani commitment ya wachezaji wa Polisi Yani unaona kabisa wana kitu wanahitaji kwenye ligi.
Ni kubwa kuliko ubora walionao.
Lakini sasa mwisho wa siku sasa kinachokuja kwa hukumu ni daraja ambalo walilonalo.
Kwa maana ya fupi pengine kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, wana haja ya kulitumia vyema dirisha dogo, sio?
Yes, wana haja kulitumia dirisha dogo kwa sababu ukiangalia ndani ya timu, yani katika kikosi chao kinachoanza ni wachezaji wachache sana ambao wanabeba burden ya timu. Ukiangalia mtu kama Kipagwile, kuna wakati sasa mchezaji kama Kipagwile, hebu ukimtazama katika timu zote ambazo amecheza, ametoka Azam, amecheza KMC, huko kote Kipagwile, hata ile Majimaji ambayo ilimuibua Kipagwile, Kipagwile hakuwa mchezaji ambaye alikuwa anabeba, yani key player wa timu. Yani ni mchezaji ambaye alikuwa kama anaongeza value katika kikosi. Lakini anakwenda katika kikosi cha Polisi, mzigo wote sasa leo, yani Polisi sasa wanamtegemea nani?
Idi Kipagwile
Wanamtegemea Kipagwile. Kwa hiyo of course yani kuna nafasi muhimu ambazo Polisi lazima waongeze watu ili hata hawa wachache ambao wanaonesha kwamba wana kitu wanakifanya kwa ajili ya timu wapate support, kwa sababu ukiangalia hata takwimu za mtu kama Idi ambaye leo tunamtegemea kwamba awe ndio anaibeba Polisi, sidhani kama kuna msimu amesha kufunga mabao 6 kwa msimu.
Kwa msimu mzima ya
Yaani tunaweza tukapingana na kitu kingine, lakini namba mwisho wa siku zikatuhukumu. Kwa hiyo lazima Polisi waingie sokoni na waongeze watu.
ongeza watu,
Mtu kama Vitalis Mayanga ni mchezaji ambaye pia bado yani kuna figures chache ambazo unaona zinafanya kitu kwa ajili ya timu, lakini the rest bado wanakosa kile, yani ule quality na ile experience ya ligi.
changamoto bado. Michael Yera, sasa tuwagusie pia Simba Sports na nitaka tuzungumzie michezo yote miwili. Sasa nije nimzungumzie Chama. Kwenye michezo ambayo anakosekana huwa inaonekana na baadhi hata mashabiki wanazungumza kwamba pengine kuna kitu kikubwa sana au kuna namna Simba ina miss, gap lake linaonekana. Kwenye hii michezo miwili Simba wanafunga magoli 6, Chama akiwa na role kubwa sana. Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaamini pengine au unaamini kwamba pengine kuna Simba ya Chama na kuna Simba ya bila Chama.
Chama akiwepo uwanjani kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika kwa upande wa Simba. Jinsi ambavyo timu inacheza, kwa maana ile flow inabadilika sana Chama akiwepo na Chama asipokuwepo. Chama akiwa hayupo kwenye kikosi unaweza kuona wanapata ugumu sana hasa kwenye eneo la 14 kumpata nani ambaye anaweza kuwa na ubunifu zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Lakini Chama akiwepo uwanjani unaweza kumuona anayo faida ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Na hilo linaweza likawa linakuwa supported na namba zake ambazo anazo kwenye msimu. Ndio kinara wa pasi za magoli ambayo ameweza kuzitoa kwa maana ya assist 7 ambazo amezitoa mpaka wakati huu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hilo tu la kutoa pasi 7 za magoli tafsiri yake ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kwenye eneo la 14 la uwanja, kuwapa urahisi wale ambao wanacheza kwenye eneo hilo kuweza kufunga. Lakini pia amepata pia nafasi yeye mwenyewe kufunga mechi yake ya mwisho hii ambayo amecheza dhidi ya Coastal Union, amepata pia nafasi ya kufunga. Kwa hiyo uwepo wake ndani ya kiwanja, kuna mechi ambayo anaweza akacheza asitoe assist ama asifunge. Kwa mfano mechi ambayo Simba alicheza dhidi ya Mtibwa, Simba anashinda goli 5-0. Chama kuonekana kwenye sehemu hiyo hakufunga wala hakuassist. Lakini utaangalia kwenye hayo magoli ambayo aliyapata, inawezekana mpira miwili kabla ya ule ambao umetoa assist Chama alikuwa amehusika nao, ama kuna muda ambao mikimbio yake tu ina support timu kuweza kucheza vizuri kwenye eneo la kushambulia na timu kupata hizo nafasi za timu kuweza kufunga magoli ambayo yanakuwa ni ya urahisi zaidi. Kwa kwangu mimi Chama ni moja kati ya watu ambao ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, na mimi kwangu nafikiri ni kama unafanya mapishi basi Chama inawezekana kani kiungo muhimu sana ambacho kinaweza kukutia ladha kwenye chakula ambacho unakuwa unakipika. Anapokosekana kuna kitu ambacho tukikosa kwa kile ambacho unakitarajia.
Kile ambacho nakitarajia.
Na kingine pia ambacho unakiona kwa Simba maana yake ni kwamba katika magoli yote ambayo ameyafunga, mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi ni Pili, then atafuata Chama. Kwa hiyo bado unaweza kumtaja kama mchezaji ambaye ni kwenye eneo lake ambalo anacheza anafanya kile ambacho anastahili kukifanya.
Mwamnyanyi, ina maana pengine kwa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Simba wana kitu wanatakiwa kufanya kwenye contract ya Chama kwa maana ya umuhimu wake na ukilinganisha na baada ya kurejea contract iliyokuwepo, sio?
Kwa maana kutaka kumbakiza zaidi.
Hivi contract yake ilikuwa muda gani Chaza alivyorejea?
Sina kumbukumbu sana. Yani sikumbuki, sina kumbukumbu nzuri katika hilo.
Mwamnyanyi.
Wachezaji wote wakiwa uwanjani wanakimbia. Wachezaji wote wakiwa uwanjani wanatakiwa kupiga pasi. Wachezaji wote wakiwa uwanjani mipira ya juu wanatakiwa wacheze juu.
Wakipewa nafasi wanatakiwa kufunga.
Unataka kusema nini?
Na wakipewa nafasi ya kutoa nafasi ya kutengeneza nafasi wanatakiwa watengeneze nafasi.
Watengeneze nafasi.
Lakini kuna wachezaji wanashindwa, Chama anaweza. Ndio kama vile kilichopo kwenye World Cup. Yes. Cristiano Ronaldo na Lionel Messi bado wanatazamwa kama ndio watu waliofanya vitu vingi vikubwa kuliko wachezaji wengine wote wanaoshiriki World Cup. Ukiniambia leo mtu ambaye mwenye daraja la Cristiano Ronaldo na Messi kwenye World Cup umchukue umweke hapa na Messi au na Ronaldo, hauwezi kumpata, sio? Kwa mafanikio ambayo hao watu wawili wamekuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu ya si kwa sababu hao wengine hawakimbii, na wanakimbia kama kina Ronaldo wanavyokimbia. Kwa hiyo kikubwa ambacho Chama anacho ni level of imagination ambayo ndio inawazidi wengine. Level of imagination kwa mchezaji ndio tunasema ile football brain. Yaani anaweza kucalculate picture ya tendo unataka kulifanya kabla wewe hujafanyaje au hujalifanya. Ndio wakati huo unafikiria atapiga, unaongeza nguvu yako ya mwili kwenda kublock. Yeye anajua kabisa kwamba nitafanya kama anapiga, ataongeza nguvu, sipigi, nafinya hapa, naweka pale mpira kirahisi. Na anaweza kukufanya uone kama mbona kama anafanya kiwepesi hivi.
Chazabel. Kama mpira kitu rahisi sana.
Unaweza kuona mpira kitu rahisi sana.
Lakini wewe ukienda ukiambiwa ufanye hiyo kitu unajikuta umeshasema aya.
Na ukishasema hivyo ushaharibu.
Yaani ukimwangalia Chama unaweza kusema leo kanunue viatu uwe mchezaji.
Uanze kucheza mpira na leo. Chazabel, najaribu kuangalia.
Unajua nini? Anaangalia mababiko wa polisi. Umeona Chama kwa mpira anatoa miguu. Kuna beki mmoja ni akili yake yote alikuwa anajua mpira Chama ataureceive, sijui unanielewa?
Ndo level of imagination sasa hiyo. Yaani kwamba huyu atanifuata mimi tu.
Yaani uangalie hilo goli.
Kwa hiyo kwa kuwa ananifuata mimi, naacha niondoke kwenye hicho ambacho anakifanya.
Kwenye goli hili hapa.
Ngoja uone, ngoja uone.
Sasa angalia imagination ya Chama ni kwamba hawa lazima waje kwenye eneo langu. Sasa hizo ni calculation ambazo anakokotoa kwa spidi kubwa sana kichwani kwenye mpira.
Charles Abel, ni ukweli usiopingika kwamba Clatous Chota Chama anapokosekana kuna namna Simba ina struggle kwenye kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo. Kipindi yupo Lali Bwalya, kuna namna alikuwa si kwamba anadeliver kwa 100% kile ambacho Chama alikuwa anakionyesha, lakini at least kuna hueni ilikuwa inaonekana pindi Chama anapokuwa hayupo. Unadhani sasa Simba hii ina mtu wa namna hiyo, ama pengine Simba wanahitaji ama wana umuhimu wa wao kuingia sokoni dirisha dogo na pengine kuangalia mtu ambaye walau wakati fulani anaweza kuofa at least 60% au 80 au 90 pengine au hata 100 ya kile ambacho anakiofa Chama? Maana kuwa na mchezaji mmoja ambaye anafanya mengi kama hauna backup wakati fulani inaweza kuwa changamoto kama kilichotokea wakati amesimamishwa baadhi ya michezo.
Kuhusu Bwalya na Chama nadhani Blaza Mwamnyanyi alikuwa anazungumziaga sana. Sidhani yani zaidi ya mara tano, yaani kipindi hichi hichi. Kwamba huyu mmoja ni pasa, huyu mwingine ni creator.
Creator.
Lakini ukiangalia kwa sasa Simba yani unapomkosa sasa creator ambaye ni Chama, basi angalau basi uwe na mtu ambaye anaweza kuisukuma timu mbele. Yani wale wachezaji wa mbele, yani kutengeneza ile kuwafanya angalau basi kufuruga ile shape ya ulinzi ya timu pinzani. Kitu ambacho Bwalya alikuwa anasaidia kwa kiasi chake. Lakini sasa ukiangalia sasa hivi Simba katika kikosi ambacho wanacho wanakosa mtu wa aina hiyo. Yaani ukiangalia kabisa, ukiangalia mtu kama Nelson Okwa, bahati mbaya ameshindwa kuadapt ligi. Mimi sisemi ni mchezaji mbaya sana labda usajili mbovu, hapana. Ameshindwa kuadapt ligi kwa sababu alikuwa ni key player wa Rivers United.
No.
Ukija mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza, ambaye labda wana Simba pengine walikuwa wanajaribu mwanzoni wakati anakuja kumjaribu kumtumia katika hiyo nafasi ni Pape Ousmane Sakho ambaye staili yake ya uchezaji ameonekana zaidi ana fit akiwa anacheza kama wing.
Sako. Kama winga.
Yani kwa hiyo nadhani iko haja kwa Simba kumtafuta mtu ambaye anaweza kusaidia kumsaidia kumpunguzia mzigo Chama, kwa maana kwamba Chama anapokosekana basi angalau yeye akafanya angalau 50% au hata 60% ya kile anachokifanya Chama.
Yuko direct zaidi.
Lakini hapa kidogo kwa sababu pia ni ushauri wao, wanaweza wakachukua au wasichukue.
Oh, wasichukue, eh?
Yani mwisho wa siku wao ndio wenye maamuzi ya mwisho. Nadhani kama Simba wanahitaji mtu wa hiyo, lazima waangalie pia mchezaji ambaye ni versatile.
Versatile kwa maana gani?
Yaani mchezaji ambaye sio tu anacheza katika position hiyo kama namba 10 peke yake. Yaani mchezaji ambaye siku unaweza ukawa na Chama na yeye, yani ndani ya mechi moja ambayo Chama anaweza kuwepo Naye anaweza akatumika katika mechi hiyo hiyo.
Na huyu akacheza naye ndani.
Ila Chama kama asipokuwepo anaweza, kwa mfano kama unaona Bwalya, kuna mechi ambazo Bwalya alikuwa anacheza sambamba na Chama. Kwamba labda Chama anaweza akatokea pembeni au kuna wakati wanapishana Bwalya anacheza pembeni. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanahitaji zaidi mtu wa namna hii. Yaani sio awe mtu wa moja kwa moja kwamba namba 10 asilia, yani wa moja kwa moja ambaye anaweza akacheza katika nafasi hiyo peke yake. Kwa mfano unaona leo hii of course tunaizungumzia Simba, yani sio vizuri kugusa timu nyingine. Lakini tazama mtu kama Stefan Aziz Ki. Yaani mchezaji ambaye tofauti na namba 10 ana struggle. Yaani sizungumzi kwa ubaya, Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye anapocheza kwenye position hiyo unaona kuna kitu kikubwa sana anakiweka kwenye timu. Lakini ukimtumia labda let's say kama winga unaona kabisa
Kuna kitu unakosa.
Anapoya. Lakini mtazame kwa mfano kama mtu Shua Boy, Salum Abubakar kwa mfano katika Yanga au Faridi. Yaani unaweza ukamchezesha kama fullback akakupa kitu, unaweza kumchezesha kama winga akakupa kitu, hata ukimchezesha labda shimoni unaona kuna kitu anakiongoza. Mtu kama Shua Boy unaweza kusema labda tunaanza na viungo watano, Shua Boy cheza kama wing midfield anakupa kitu. Kwa hiyo nadhani mchezaji wa design hii Simba wanamhitaji kwao.
Wanamhitaji kwenye dirisha dogo. Haya. Kama tujaenda mapumziko tuwatazame Ihefu. Ihefu bwana wametoka kumpasua kinara. Baada ya kutoka kumpasua kinara, wamekutana na Polisi Tanzania ambao walikuwa nao kule chini, wamepasuka. Tuseme wana homa za vipindi au Michael Yera?
Walitumia nguvu kubwa sana nafikiri kwenye mechi dhidi ya Yanga. Yaani ni mechi ambayo walikimbia sana uwanjani, kila mchezaji alikuwa anaona kwamba hii ni mechi ambayo tunaweza labda tukaonesha ulimwengu kwamba na sisi tumo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa wameshatumia energy yao kubwa sana kwenye mechi dhidi ya Yanga. Then siku chache mbele wanaenda kucheza dhidi ya Kagera. Ukiangalia Kagera ni moja kati ya timu ambayo ukiwatizama uchezaji wao watakuchosha tu muda mwingi. Yaani wanacheza huo mpira ambao wewe unatakiwa kukaba zaidi kuliko ambavyo wao wanaweza kukaba. Kwa hiyo unahitaji pia mechi hiyo utumie nguvu kubwa kwa sababu wao watakuwa wanakupa muda mwingi zaidi wa kutafuta mpira. Sasa mpira huwezi kutafuta kwa kutembea.
Na hii ilikuwa na Kagera bwana. Hii ilikuwa na Kagera, sio Polisi Tanzania.
Hii na Yanga.
Ya hawa Ihefu na Yanga, yes.
Ina Wakatoka wakaenda kucheza na Kagera.
Lakini hii ambayo tunaizungumza hapa, waliopoteza, waliopasuka walicheza na Kagera.
Na Kagera. Ya, hiyo Kagera ndio maana nakwambia sasa Kagera wao mpira wao wanaocheza, yani wanaweza kapiga pasi nyingi sana uwanjani. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa unautafuta mpira. Kwa maana kama unautafuta mpira muda mwingi wote unatakiwa kutumia nguvu kubwa zaidi. Kwa kama unatumia nguvu kubwa afu unatoka kutumia nguvu kubwa pia vivyo hivyo kwenye mechi dhidi ya Yanga, maana yake ni kwamba wachezaji wako energy yao itapungua tu. Inapopungua tafsiri yake utaenda kuadhibiwa. Ndicho ambacho kiliwakuta kwenye mechi dhidi ya Kagera. Kwa hiyo watahitaji sasa kukaa na kuweza angalau kurudisha energy yao ili kwenye mechi inayofuata wacheze pia kama vile ambavyo walicheza, kwa sababu kwa aina ya timu yao wanahitaji kila mechi wawe na mapambano ya kutosha. Yaani hauwezi kusema kwamba tucheze tu kwamba mpira utufuate tuliposimama sisi tunaweza kucheza muda mwingi. Wanahitaji wao ndio wapambane zaidi kwa ajili ya kutafuta mpira na kutengeneza hizo nafasi. Wasipofanya hivyo maana yake ni kwamba watakuwa wanapoteza mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo bado kwa timu yao nafikiri wanatakiwa kujua kwamba wanatakiwa kutumia nguvu ile ile ambayo ina balance kwenye mechi zote ambazo wanacheza. Lakini kama atasema mechi hii natumia nguvu kubwa, mechi ijayo napunguza energy ya kukaba uwanjani, tukaba tusikimbie kilomita nyingi, tufanye kama ma professionals, sidhani kama inaweza ikawa ni jambo ambalo inaweza ikawasaidia. Kwa bado ana kazi ya kufanya kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inakuwa na nguvu sawa kuweza kupambana kadiri ya muda unavyozidi kwenda.
Na ukifanya nao mahojiano wanakuambia, sijawahi kukutana na mchezaji ukafanya naye mahojiano wakakwambia sisi kuna mechi tunakamia, kuna mechi hatukamii. Wao wanakuambia sisi kila mechi kwetu ni mechi kubwa, ila sasa kinachoonekana uwanjani ndio unaona hawa leo walipania, hawa leo ilikuwaje.
Lakini ukiangalia si unaona? Ukiangalia unaona, unajua kabisa hawa wajomba leo.
Shukrani sana Michael Yera, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, lakini pia siko naye peke yake, nipo na Charles Abel pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Jina langu ni Kennedy Moses. Kipindi hewani ni dakika 90. Hii ni Azam Sports 1 HD. Twende tukameze fundo la mate break. Tutarejea, usiende mbali. Tukirejea hapa ni mchezo kati ya Ihefu dhidi ya Young Africans. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Tulikuwa tunajadili hapa mjadala kuhusiana na michezo kadhaa ya Young Africans iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tuliuangalia mchezo ambao Young Africans walikuwa wamecheza kule Mbeya Mbarali dhidi ya Ihefu.
Ihefu tumewatazama, na pengine kabla hatujaendelea nikwambie tu kwamba niko na wachambuzi wangu wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, lakini pia Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyai. Sasa hivi nianzie hapa jirani. Nasema jirani ndo pazuri, uongo? Ujirani mwema, uongo?
Karibu.
Geoffrey, Ihefu kwa performance yao si watu ambao walikuwa wanatazamwa sana au kupewa nafasi kubwa sana, ila msemaji, meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe, wiki kama moja au mbili nyuma, wiki haikuisha, akiwa anahojiwa akasema kwamba mimi sichukulii mechi ya Ihefu kama mechi mchekea, kwa sababu wale Ihefu kwa quality ya wachezaji walionao wanaweza wakatu surprise, au siku hiyo tu wakaamka na ubora walionao wale wachezaji, mambo yakawa magumu. Ghafla bin vu ikatokea, Young Africans anavunjiwa unbeaten, lakini pia anapoteza mchezo dhidi ya Ihefu. Kwanza wewe ulitarajia lile, na wapi Ihefu walikuwa bora zaidi, licha ya kuwa pia walionekana kuwa hatari kwenye mipira iliyokufa?
Angekuwepo Ayubu Injo tungekuwa naye hapa, angekwambia nilichomwambia kabla ya mchezo. Nilimwambia Yanga leo atapoteza mchezo. Na nilisema hivyo baada ya kuiona lineup ya Yanga. Nilisema hivyo baada ya kuona namna ambavyo Yanga wametoka kucheza michezo mfululizo.
Na siku ile Yanga walikuwa wanakosa wachezaji watano.
Kikosi lineup zilipotoka nikawa natazama nikasema sidhani kama Yanga atakuwa na wakati mzuri kwa EF Na alichokuwa amekisema Ally Kamwe alikuwa anamaanisha kile ambacho nafikiri nilisema hapa wiki iliyopita kwamba EF ina wachezaji ambao wamekomaa, sio ambao wanaendelea kukua, au wameshakomaa, kina Maundi, kina Onditi, wachezaji ambao unazungumza Never Tigere, unazungumza pale juu Kibaya, ni wachezaji ambao tayari wamekomaa.
Kwenye mchezo wa leo. Rafael Daudi, Chirwa, Tigere,
Gemu hii ya Yanga Africa, EF na Yanga Afrika, ni Yanga wangekuwa kwenye ubora wao, EF asingepata matokeo. Ukitazama jinsi ambavyo Yanga walicheza, alafu kama EF wangekosa matokeo, nafikiri EF wangekuwa na sababu nyingi za kujilaumu kuliko Yanga ambavyo walicheza.
Yanga.
Ni kama vile miili ilikuwa inakataa kukimbia. Huoni kila mpango ulikuwa unaufanya, huoni kama ulikuwa una dalili ya kufanikiwa. Lakini unasifia pia determination ambayo ulikuwa nayo EF, kwa sababu kama mpinzani wako hajacheza katika ubora wake na wewe ukashindwa kutumia udhaifu ambao ameuonyesha, maana yake wewe ndio utakuwa dhaifu zaidi ya huyo mpinzani wako. Kwa kile ambacho unakisema ndicho ambacho kimetokea. Kwa mfano, una kosa alifanya Dickson Job na alikuwa kwenye eneo lake la ulinzi, lakini alichelewa kufanya hiyo marking. Sasa kilichofanya mpaka goli kafungwa haikuwa kosa tu pekee la Dickson Job, bali ilikuwa pia ni ubora wa upigaji wa mipira ya Never Tigere.
Never Tigere.
Wakati hii mechi imemalizika, waliposti Azam FC kwenye peji yao Never Tigere akifanya mazoezi ya kupiga fouls, na wakathibitisha kwa michezo aliyocheza mahali ambapo alipiga fouls alifunga hizo fouls. Kwa hiyo alichokuwa na miss Never Tigere ni consistency kwenye namna gani ambavyo anatumia mipira iliyokufa, lakini hakuna mashaka juu ya uwezo wake wa kupiga mipira iliyokufa. Na hata goli la pili nafungwa, unaona ni makosa ya Lydia Ucho ambaye anaonekana anatakiwa kucheza mpira kwenye near post, ana miss ile hali ya kucheza huo mpira kwa kusita, basi anaingia katikati. Alikuwa ni Leni
Vedastus Kisu.
anaweka heda, na unamsifia pia Leni kwa sababu aliweza kuanticipate kwamba huu mpira kama ukipita mimi nitaushughulikia hapa, nitashambulia. Kwa hiyo alishambulia nafasi kama ambavyo Chazi huwa anapenda kusema. Wakati nyinyi mnafikiria kwamba huu mpira hauwezi kupita, yeye alihisi mpira unaweza kupita. Lakini katika mchezo wote huu lazima tusifie pia ubora wa Djigui Diarra. Michezo kadhaa nyuma, kama si nyuma nafikia michezo mitano, tulikuwa tunazungumza Djigui Diarra kwamba kuna kitu ambacho amepungua. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri moja kati ya kitu ambacho kinaweka Yanga Afrika salama ni fomu iliyorudi kwa Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Anafanya saves ambazo nafikiri magolikipa wengine wamekuwa wanafungwa. Magoli yaliyofungwa Shikalo, ukitazama kwa ukifanya comparison na Djigui Diarra amefuta. Magoli ambayo amekuwa anafungwa Alahmada wa Azam FC, Djigui Diarra amekuwa anafanyaje? Anafuta.
Anafuta.
Nafikiri amerudi kwenye fomu yake na ile daraja lake sasa limekuwa bora zaidi.
Klasi yake imerudi mahala ambapo ilikuwa hapo nyuma. Huu ulikuwa ni mchezo ambao mbali na kuwa Young Africans anapoteza, lakini pia anatibuliwa kile ambacho alikibeba tangu msimu uliopita. Charles Abel tangu Azam FC anafanya hivyo msimu uliopita, Nasreddine Nabi akiwa mgeni mgeni tena, wamekuja wamefanya hivyo Ihefu. Kuna mbali na Yanga kuwakosa wale wachezaji wake watano, kuna namna yoyote hasa kwenye goli hili ambalo lilikuwa la mpira wa kona, kulikuwa kuna shida kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans, ama pia napo tumsifu mpigaji, mfungaji?
Goli la kona mara nyingi likifungwa, yani mtu akifunga, yani hata wanasema mara nyingi iwe amefunga moja kwa moja au labda mtu ameunganisha, maana yake kuna uzembe. Na uzembe ambao ulikuwepo hapo ni marking ya wachezaji wa Yanga. Ukitazama kulikuwa na watumishiwa, samahani naweza ngatumia neno baya kidogo. Lakini watumishiwa kwa maana kwamba walisimama, yani of course kwa sababu
Watumishi ambao wapo free, hawapo na watu.
Walikuwa kazini hawakufanya kazi.
yani hakutimiza majukumu yao kama wachezaji. Embo hesabu idadi ya wachezaji ambao walisimama wakiwa wako free. Sijui unanielewa. Yaani mfungaji sio kwamba alitumia nguvu kubwa sana kusema labda mpira umeenda hewani karuka header, hapana. Amescore, lakini angalia mpira ulipotoka umewapita watu wangapi. Yaani sio kwamba ni mpira ambao labda ulikuwa upo kimo cha juu sana. Yaani hakuna mtu ambaye hata mchezaji mmoja wa Yanga yani.
Nikuongezee kitu Chazi. Ule mpira umepita ndani ya sita.
Ndani ya?
Sita ya Yanga Afrika. Yaani kile kisanduku kidogo na haukuwa huko juu.
Kwa hiyo
Yaani umekuja umedunda katikati ya sita.
ulikuwa chini. Au ndio ile kwamba atapiga huyu, atapiga huyu.
Hasa mtu ambaye alikuwa anatakiwa aanze kushughulikia ule mpira ni Khalid Aucho.
Aucho.
Kwa sababu Khalid ndo ameona mpira unapita mbele yake. Tena mbaya zaidi amedash kama anaenda. Yaani ile kitendo tu cha kutishia kama anautaka ule mpira, tafsiri yake ni kwamba unaharibu mfumo mzima wa uzuiaji. Yaani hata ambao watakufuata nyuma yako watajua wewe si unaupiga huo mpira. Tafsiri yake ni kwamba alimchanganya Bangala ambaye alikuwa angeweza kutoa ule mpira, lakini pia Kibwana Shomari umeona alipo. Mpira nayo umepita mbele yake. Yaani mpira unapita anauona, lakini tayari mtu alikuwa amedeshi kwenye eneo la juu ambaye ni Khalid Aucho ambaye alikuwa anatakiwa kufanyia kazi ule mpira, labda angeugusa ungetoka nje.
Na angalia hata wakati mpira goli limefungwa.
La ile za mabeki wa Yanga.
Soma namba za mabeki wa Yanga Afrika. Zote zimeelekea golini isipokuwa Kibwana peke yake.
Yaani Kibwana ana face mpira hiyo afu wenzake.
Yaani katika zile amri 10 za mpira kuna kuwaga na zile amri 10 za mpira. Amri moja kwamba usiruhusu mpira udunde mbele yako.
Mbele yako.
Lakini ule mpira umedunda kwa wachezaji wangapi wa Yanga? Lakini kwa mfano ule mpira hata kama yule mtu yani hata ule shambulizi kama lisingepiga, yani ule mpira yani ile cross isingepita pale. Kulikuwa na namba kubwa sana za wachezaji wa EF ambao walikuwa yani wanatazama lango vizuri kabisa. Kwa hata ule mtu ile cross ingekusema labda mtu kaipiga viko kuitoa nje, yani kwa lengo la kuitoa nje ya sita. Bado VF walikuwa na nafasi kubwa sana ya kufunga katika hilo goli.
Haya, huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza Young Africans anapoteza, lakini pia unamtibulia ile unbeaten run ambayo alikuwa nayo na kuishia michezo 49 bila kupoteza. Kwenye historia Azam FC alifikisha michezo 38 bila kupoteza, sio? Simba alifikisha 26, sio?
Simba 32.
32.
32.
Alifikisha 26 ni nani? Azam FC.
Kwa sababu Simba kuna msimu alicheza mzima hakupoteza, na msimu uliofuata mbele yake akacheza mechi
Kwa hizo za
Ilikuwa chini ya Mzambia yule.
kadhaa bila.
Simba zilikuwa ndani ya msimu mmoja.
Alikuwa nani Fili.
Za Simba Sports zilikuwa ndani ya msimu mmoja,
Zilikuwa msimu mmoja na msimu uliofuata pia akacheza mechi kadhaa.
mechi kadhaa bila kupoteza.
Yeah, bila kupoteza.
Wakati Young Africans kaenda msimu huu kwa kama msimu
Kama ambavyo pia hata Azam walifanya hivyo. Kwa sababu Azam naye alicheza msimu mzima bila kupoteza,
walifanya hivyo pia.
Akaanza msimu mwingine.
akahamisha msimu uliofuata. Kwanza alianza msimu wa kwanza akacheza mechi zilikuwa kadhaa, akaingia msimu ufuata ambao alicheza mechi zote akapoteza, baadaye msimu kadhaa tena kwa Azam na mechi 36.
Haya bana, msimu mpya akashinda michezo mingine minne ikawa jumla 32. Bila shaka uko sahihi kwa kile ambacho kuna kizungumza Charles. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika na Young Africans kupoteza, wakarejea Dar es Salaam na hapo Jumapili ama unaweza kusema jana walikuwa na mchezo, walikuwa mzigoni dhidi ya Tanzania Prisons ambayo pia ni kutoka Mbeya. Tanzania Prisons walikaza we, lakini hatimaye dakika 89 Faisal Salum anakuja anaipa Young Africans goli la dhahabu. Unaweza kusema hivyo kwa sababu ndio ilikuwa goli ambalo liliwafanya waweze kupata alama tatu. Ni tatizo la baadhi ama wachezaji wengi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kushindwa kucheza mchezo kwa dakika zote 90 Au ni ubora wa Young Africans ambao walifanya sako la maana mwishoni na kuweza kupata hizo alama tatu jana? Michael Hyera.
Unajua ukiwa unacheza mpira wa kuzuia muda mwingi utatakiwa wewe ufanye kila kitu kwa usahihi. Yaani unatakiwa ufanye kila kitu kwa usahihi kwa sababu unaruhusu sana watu waje kushambulie. Kwa hiyo unatakiwa kufanya clearance za maana ambazo ni za uhakika. Kama ni interception unatakiwa kufanya za uhakika, kama ni tackling unatakiwa kufanya za uhakika, ukienda hewani unatakiwa kwenda kwa uhakika. Ukidelay kwenye pointi moja tu ndio unaenda kuadhibiwa, na hasa zaidi ukicheza na timu ambayo wachezaji unaocheza nao wamekuzidi ubora, kama ambavyo Prison alikuwa anacheza dhidi ya Yanga. Hawezi ukasema kwamba wachezaji wa Yanga kwenye ubora wanafanana na wachezaji wa Tanzania Prison, sio kwa ubaya, lakini uhalisia unaonekana. Kwa hiyo muda mwingi zaidi Prison alikuwa amekubali kwamba sisi tunaenda kwenye hii mechi, tunaenda kukaa kwenye eneo la chini, low block, yani wamekaa kabisa kwenye eneo lao. Na yes, walifanya hivyo kwenye muda mwingi wa mchezo, kwa maana ukiugawa ule mchezo ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 15 Prison alikuwa amekaa nyuma.
Tajilinda zaidi.
Kuanzia angalau dakika 16 alijaribu kufunguka, akatengeneza nafasi kadhaa na kwenda kwa counter attacks, anarudi kwenye eneo lake la kujizuia. Ndivyo ambavyo anafanya. Kwa hiyo muda mwingine ambao ulikuwa unabakia ni ule ambao ulikuwa unamuona zaidi Tanzania Prison akiwa anazuia kuliko vile ambavyo alikuwa anaweza kushambulia. Njia pekee ambayo alikuwa anaitumia yeye ni kutumia mashambulizi ya kushtukiza ambayo alikuwa anaenda nayo, na of course alikuwa anapata hizo nafasi. Yani kuna muda anapata mpira anakwenda nao, ulikuwa unaona kina Oscar Paul wanajaribu kushoot, kuna mmoja aligonga nguzo ile, kuna mmoja Jigi alisave, lakini pia kina Barua ulikuwa unaona jinsi ambavyo wao wanaongezeka wakati timu inaposhambulia. Lakini muda mwingi timu inaposhambuliwa, Jeremia Juma yani ukimwangalia ni kama sio striker, ni kama alikuwa anacheza labda kiungo ama mlinzi, yani muda mwingi naye yupo kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo wao walikuwa wanakubali kwamba sisi tunaenda kuzuia zaidi kwenye hiyo mchezo, angalau aweze kuokota alama moja. Lakini ukiangalia kwa Yanga ni kama akili ya wachezaji ilikuwa inaambia kwamba hii ni mechi muhimu, kati ya mechi muhimu kwenye huu msimu ni pamoja na huo mchezo ambao alikuwa anacheza jana, kwa sababu watoka kupoteza mbele ya Ihefu. Kama ni timu ambayo wanatafuta ubingwa, hawezi ukakubali kirahisi kupoteza kwenye michezo miwili. Umepoteza dhidi ya Ihefu, utasema kwamba tumepoteza ugenini, sasa umerudi nyumbani kwenye uwanja wako ambao unacheza kila siku. Wewe ni timu ambayo unatafuta ubingwa, unapotezaje alama 6? Tafsiri yake ni kwamba ukipoteza alama 6 unampa afadhali yule ambaye anakufuata kwamba huyu amepoteza alama 6, basi sisi tunakuja pia tunaenda kuzichukua hizo alama 6, tutampita kwenye ile nafasi.
Au kwenye hizi sita tukipata sare mbili fresh, maana si unajua yakadondosha zote.
Unaona saa kwamba kuna muda sisi tutamfikia. Kwa hiyo kwa Yanga ilikuwa ni mechi ambayo kwao ilikuwa ni must win game, kwa sababu walikuwa wamepoteza mechi iliyopita, na wao kama watu ambao wanatafuta ubingwa hawezi ukasema kwamba tupoteze mechi mbili mfululizo, na wakati ambao ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, tizama utofauti wa alama ambazo ziko pale kati ya Simba, Yanga na Azam. Kila mmoja ni kama anasema leo nikishinda naenda kileleni, nikipoteza nashuka hivyo. Unaona pale kuna hali ya kubadilishana badilishana. Wanasema sasa hivi msimamo wa ligi ni kama status ya WhatsApp. Unakaa masaa 24 utaondoka ataingia.
Yakiisha unatoka.
Yes, kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unapocheza mechi yako ushinde. Ndicho ambacho Yanga walikuwa wanakifanya, kwamba tutafute goli kwa namna yote, na wakalipata japo walikuwa kwa kuchelewa.
Chazabel. Farid Musa aliingia kwa substitution na kuna kitu kilibadilika alivyoingia. Kuna wakati Yanga ilionekana inacheza, lakini kuna pahala ni kama panakuwa pana ugumu au ukakasi hivi. Si mara ya kwanza Farid Musa anaingia uwanjani anaonyesha uwezo mkubwa ama walau kubadilisha mchezo, lakini maswali ya walio wengi imekuwa ni kwamba kama Farid Musa amekuwa kila anapoingia anafanya vitu kwa usahihi ama pengine anakuwa na usahihi mkubwa na kusaidia timu, ni kwa nini anaanzia benchi?
Mipango ya timu, mipango ya mwalimu.
Mipango ya timu.
Unajua tusikariri kwamba kila mchezaji anatakiwa aanze au kila mchezaji anafanya vizuri aanze. Inawezekana nadhani Faridi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuisoma timu akiwa nje. Yaani kusoma mchezo na kujua wapi pana udhaifu gani na pana uimara gani na kama nikiingia naenda kufanya nini. Na nadhani hii sio kocha mmoja amewahi kumzungumzia Faridi. Alianzaga hata Stewart Hall Azam. Nadhani hata Cedric Kaze alishawahi kulisemaga kuhusu Faridi, na hata Nabi kuna nyakati amekuwa akisema, hata national team ukikaa na mwalimu Kim Poulsen kuna wakati ilikuwa ni maongezi personal nilimuuliza kuhusu Faridi. Akasema Faridi mchezaji ambaye ana understanding kubwa sana ya mpira. Yaani kuna vitu ambavyo ukimwelekeza bwana hivi na hivi na hivi na akafanya hiki. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye labda ana vision kubwa. Kwa hiyo Siamini kwamba wanaoanza ni bora sana kumzidi Faridi. Lakini Faridi wakati mwingine anaanzia Yani anaandaliwa yani kama ni silaha ya akiba.
Huwa mtamu zaidi akianzia benchi.
Unajua mwalimu anakuwa na mpango wake ambao anakuwa na silaha zake za kuanza nazo na anakuwa na mpango wa akiba kwamba iwapo plan A imefeli basi plan B ikafanya nini, ikanisaidia. Na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa game reading ni wachezaji ambao mara nyingi walimu hawawezi yani wanapenda sana kuanzia nao nje, kwa sababu ukimwanzisha ndani manake iwapo game inafeli manake unakosa mtu ambaye anaweza
Kwanza nani mbadala. Haya, Geoffrey Mwamnyanyi, jana licha ya kuwa Young Africans aliondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Tanzania Prisons, ni wazi au ni dhahiri kabisa kwamba pia walilala na viatu, kwa maana ya kwamba ugumu ulivyokuwa kupata hizo alama tatu.
badala sahihi.
Dakika ya 89 Faisal Salum anafanya wananchi wanacheka na kufurahi, lakini Fiston Kalala Mayele alikosekana kwenye mchezo. Kuna namna yoyote kustruggle kwenye kupata mabao kwenye mchezo wa hapo jana, pengine Young Africans waliathirika kwa kumkosa Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na fomu nzuri hivi karibuni?
Yeah, walikosa mtu mwenye mamlaka ya aina ya mshambuliaji wa Fiston Mayele. Ingawa kwa nature ya mchezo wa jana nilivyokuwa nikiutazama nilikuwa naona hata angekuwepo Fiston bado Yanga wangeendelea kustruggle sana kwa sababu ya kile ambacho Tanzania Prison waliamua kuja nacho. Yaani ilikuwa ni mechi ya sanaa mbili, sanaa ya kushambulia na sanaa ya kuzuia. Na nafikiri vichwani mwa wachezaji wa Tanzania Prison hawakuwa wanajihisi kama wanacheza mchezo wa ligi kuu. Walikuwa wanajihisi kama wanacheza mchezo wa ahadi fulani ya 20 million au 10 million.
Nimeona goalkeeper wa Tanzania Prisons baada ya goli kufungwa alipiga sana nyasi.
Ndicho kupiga kule kuna viashiria vinawezekana ni kukosa pia hiyo ahadi ya kuwa ameandaliwa, lakini pia anaona kama amefanya saves nyingi. Of course hata jana nafikiri ndo aliongoza kufanya save nyingi kuliko kile ambacho kimekuja kuharibika mwishoni.
Naam.
Na hapa ndipo ambapo unasifia sasa technical bench ya Yanga Afrika ambayo iko chini ya Cedric Kaze baada ya kumuingiza Farid Musa, kwa sababu Clement Muzinza alikuwa anajaribu kucheza, kwanza ni makosa kumfikiria Clement anaweza kubeba majukumu pase ya Fiston Kalala Mayele, kwa sababu bado ni kijana ambaye ndio ameanza, yani kama ni mti basi kale kambegu ndo kamepasuka papo kanaanza kuchipukia, hajafika atakuwa sasa kina Fiston tayari ni vigogo.
Na nadhani kwenye michezo kadhaa waliompa ameonekana mzuri zaidi ya Kidabo na Mayele, na si akiwa peke yake.
Na sio tu kudabu, nazungumzia ule ukomavu wa kucheza kwenye ile eneo na kucheza na watu ambao, kumbuka amecheza jana, akacheza dhidi ya Jumanne Alfaziri na Yusuf Mlipili, wachezaji ambao ni wakomavu kiuhalisia kwenye ligi yetu. Mlipili amecheza chini ya Lechantre, unakumbuka eh?
Yes.
Kacheza kwenye michuano ya kimataifa akiwa anaonyesha ubora mkubwa. Kwa hiyo huyu kwake alivyocheza ni kama vile unaweka kipimo cha jiwe la gramu 20 kwa kilo 8 huko juu. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia low block ambayo amesema Michael Hyera walicheza Tanzania Prison, ilikuwa ni ngumu sana kwa mshambuliaji kupata nafasi ya kupata maeneo ya kukimbia, kwa sababu wameziba njia zote, unapeleka wapi nafasi? Sasa hapa ndipo ambapo Yanga wanahitaji pia na wenyewe kulitazama dirisha dogo, kwamba hawana mchezaji ambaye anacheza kama anavyocheza Clatous Chota Chama, yaani kilainishwa mazingira wakati yamekuwa magumu sana, anacheza kwenye eneo la katikati. Aziz Ki ni mzuri kwa sababu anaweza kupiga pasi, ni pasa, anakwenda anaingia kwenye nafasi, anawachezea timu. Lakini yule ambaye binafsi anaweza akaivuruga ngome ya ulinzi ilikuwa ni ngumu mpaka alipoingia Bernard Morrison pamoja na Faridi. Kuna siku niliwahi kusema, nafikiri tulikuwa redioni, nikasema nafikiri Farid Musa ni mzuri sana ni mzuri mwepesi sana kwenye mutual intelligibility.
Yeah.
Yani anaweza kujua nani akimbie wapi haraka, wapi pasi ipigwe ili aweze kunufaika. Angalia Fiston Mayele wakati amekuja tu Yanga Afrika, anatoa ile pasi, Fiston anafunga Simba.
Mechi ya Ngao ya Jamii.
Mechi ya Ngao ya Jamii. Ndio kwanza wamekutana, nafikiri wanafanya mazoezi pamoja, lakini anasoma mikimbio ya Fiston na anafunga goli. Ukienda kwenye mechi ya jana, jinsi ambavyo kilitokea, dakika zote zile zilikuwa inaelekea 90, Yanga viungo walishindwa kuivunja ngome ya Tanzania Prison mpaka anaingia Bernard Morrison. Angalia chenga anazopiga watu wao wawili zinavuruga structure ya ulinzi ya Tanzania Prison.
Wawili.
Na ulichokuwa umekigusia kwa Chazi la swali la Chazi kwamba hawakucheza dakika 90, ndicho kilitokea. Mpira ulipokuwa nafikiri alikuwa ni nani, Mwashilindi alipoenda kuupigiza kwenye miguu ya Bernard Morrison. Bernard ni kama vile alikata tamaa kwamba Imeshindikana, yani haiwezekani tena hii.
Tushakosea.
Sasa angalia ni kama vile wame switch off kwamba hii game imefanyaje?
Imeisha.
Yaani hii move imekufa. Ndio wakati ambapo Farid Musa anauweka. Angekuwa ni mchezaji mwingine ambaye hana hiyo alikuwa anaisema Charles, kusoma mchezaji mwenzie na mchezo unavyokwenda. Farid Musa angetaka kupiga pale pale. Lakini ameweka mpira mwepesi akampoteza njia goalkeeper wa Tanzania Prison. Akajikuta badala ya kwenda kwenye near post ya Zibe, haelewi aende near post au abakie pale pale. Goli linafungwa. Kwa hiyo na determination ya Yanga na sanaa ya kushambulia ilikuwa ni against sanaa ya kuzuia.
Na yenyewe pia ilikuwa. Haya, mchezo mwingine mkubwa wiki iliyotoka kumalizika uliwakutanisha Singida Big Stars ambao wao walimenyana na Namungo. Mchezo huo ulimalizika kwa mchezo ambao ulikuwa na kasi ya aina yake, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vilishangaza pengine watu wengi ni performance ya Singida Big Stars kwenye huu mchezo. Singida kama bado pia kuna jambo wanalitafuta wanaonyesha, sio Yera?
Wametuonesha upande wao wa pili.
Tandika mtu goli 3 bila.
Ya ndio mechi yao ya kwanza wanashinda goli nyingi kwa maana ya goli 3. Yaani hata kuvuka tu hizo ndio mechi yao ya kwanza hii. Nyuma ilikuwa ni 2-1, 1-0, wao wanaondoka wameshinda wamemaliza. Lakini kwenye huu mchezo ambao anacheza dhidi ya Namungo anashinda goli 3-0. Ni moja ya matokeo ambayo kama ukiangalia kabla ya mchezo, mimi binafsi yangu sikutegemea kama Namungo anaweza akapoteza kwa idadi kubwa hiyo ya magoli. Tena kupoteza 3-0. Yaani inawezekana angepoteza labda 3-2 ama 3 au 3-1, ingewezekana kwa yani nao wangeonekana kwenye ile list ya kufunga, lakini unaona mchezo umemalizika kwa Singida Big Stars kushinda goli 1-0. Lakini mimi kwangu nafikiri pia kwa Singida Big Stars, moja kati ya watu ambao wameonekana kuboresha kiwango chao ni pamoja na Nicolas Gyan ambaye ana assist 5 mpaka sasa, na ni mchezaji ambaye nafikiri moja kati ya adhina kubwa sana kwa upande wa Singida Big Stars ni pamoja na Nicolas Gyan. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akatumika kwenye nafasi nyingi sana kwenye kiwanja. Yaani leo hii unaweza kumtumia kama second striker kama ambavyo anatumia kwenye mchezo na akakupa kitu. Ama unaweza kumtumia kama fullback na akacheza vizuri. Ama ukamtumia kama winga bado pia akakupa kitu ambacho ni kizuri. Kwenye mchezo ambao anacheza, angalia jinsi ambavyo alikuwa anafanya mikimbio mizuri pale kwenye eneo la ushambuliaji na anatoa assist 2 ya Medi pamoja na ile ambayo Hamis Jose Tambo anafunga. Unaweza kaona ile akili ambayo anayo kwenye miguu yake. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao nafikiri kurejea kwake kwenye ubora na kupata nafasi ya kucheza kumefanya Singida Big Stars kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza hizo nafasi. Lakini kurejea pia kwa Medi kama hivi, hizi nafasi juu Medi mwanzoni alikuwa anazikosa. Yaani wakati ameenda Singida Big Stars ana haki ya kushangilia hivi kwa sababu mwanzoni wakati mechi zile zinaanza.
Alikuwa anapambana sana.
Yes, yani ulikuwa unaona kabisa kwamba Singida Big Stars wanaweza akacheza mpira wakafika kwenye sehemu ambayo wanasema hili sasa naenda kuwa goli. Mpira unampata Medi akupi kile ambacho anakitarajia. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaona jinsi ambavyo anazidi kufunga zaidi kwa mshambuliaji kama Meddie Kagere ambaye kufunga kwake sio issue. Nafikiri kufunga huku kunampa confidence zaidi kwamba tuone nini ambacho kinafanyika. Lakini hii ni picha nyingine ya Singida Big Stars ambayo inatuonyesha kwamba Singida ya bila wa Brazil inaweza pia ikafanya kitu ambacho ni kikubwa na wamempiga mpigo mitatu.
Hapo hapo ambapo umegusia Chazabel, mechi mbili mfululizo wa Brazil wanakosekana wote, hata mmoja haonekani. Inazua maswali kama pengine wote wagonjwa kweli, wote, hata mmoja kwenye mechi mbili mfululizo.
Kwa nini kina Brazil si watu kama watu wengine kaka?
Sawa, lakini sababu inayotolewa ni kwamba wanaumwa, ni
Wagonjwa.
Sawa, ni binadamu, kuumwa kwa vitu vya kawaida.
wagonjwa.
Yaani unajua hatuwezi, yani kama klabu imeshatoa taarifa, yani kwa nini tu speculate, yani tuanze kufikiria vingine?
Issue sio kuspeculate, lakini inafikirisha. Ama wewe Mwamnyanyi hujawaza, hujafikiria?
Yani wakiumwa wachezaji weusi, yani labda wachezaji ambao wa Tanzania wanne inakuwa si jambo la kawaida, si ndio?
Chazabeli, sisi watu wazima, usielewa. Ukinivia kitu lazima nikikichukua, nakipokea, nakipokea, nakipokea.
Ngoja kwanza. Mfano ngoja.
Subiri kwanza.
Mfano kuna kipindi Simba alikuwa Kapombe majeruhi, Isra majeruhi, nanili huyu Mwanuke ambaye anachezaga pia nafasi pia majeruhi.
Hizo majeruhi. Jimson Mwanuke.
Kwa hapo kulikuwa na shida.
Sasa kaka, circumstance ambayo inanifanya mimi niulize swali.
Mimi nimeuliza hao wote wa Tanzania hao.
Wewe umetaja, subiri kwanza.
Hao wote wa Tanzania. Kulikuwa na shida.
Subiri kwanza sasa. Au wewe umetaja watatu. Wa Brazil pale Singida wako hawa wanne.
Wanne.
Ndio hawezi kuumwa.
Na leo Argentina.
Mchezo wa kwanza subiri kwanza sasa. Subiri malize. Wa Brazil wako hawa wanne Singida.
Wanne.
Na kwenye Brazil hao wanne wa Singida Big Stars inazua maswali kwa sababu ungeniambia kwa mfano pale Simba labda ungeniambia labda Chama, Pancha, sijui nani mwingine, Watala Pancha, Inonga Pancha, nani mwingine? Achana na Kapombe, nani Pancha. Na pia ningezua swali kwamba kwa nini hao wageni ndo wameumwa hivyo?
Kwani hawa Singida hamna wachezaji, ukiondoa Brazil hakuna wachezaji wengine wanakosekana kwa sababu ya kuumwa?
Kaka mimi ndo napenda tubishane kwa hoja hivi. Nataka nifahamu.
Chazi. Yaani sijui Kennedy anachowaza nini.
Mimi nimejiuliza.
Yaani
Unajua mimi nimejiuliza. Na kwa sababu
ndio na sisi tunajiuliza kwa nini umejiuliza hivyo.
mimi nawakilisha watazamaji nao siku wanajiuliza. Kwa hiyo inabidi nijiulize kwa niaba yao.
Sasa watazamaji wanajiuliza wakati klabu ishatoa taarifa rasmi kwamba watu ni wanaumwa.
Kwa mfano ngoja. Yaani kwa mfano klabu ingekuwa haijasema.
Alafu kinachonaniliu ni kwamba kwa mfano pale Simba labda iwe Moses Phiri na Chama, yaani wachezaji wa timu moja wote wanaumwa wanakosekana kwenye mechi mbili mfululizo.
Inawezekana.
Inawezekana sawa.
Kwani mwaka jana alikosekana nani John Raphael Bocco,
Sijasema haiwezekani.
Mugalu, Kagere.
Mugalu, Kagere.
Sijasema haiwezekani Mwamnyanyi.
Namba 9 anacheza Bernard Morrison.
Mwamnyanyi sijasema haiwezekani, ila inafikirisha, yani najiuliza maswali. Yani inawezekana.
Sasa
Yaani kwa mfano kama sasa hivi tokee Yanga pale anaumwa
Inafikirishaje yani?
Wakongomani wote waumwe.
Wakongomani wote wale wanaumwa
Inawezekana.
kwani inawezekana wakaumwa?
wakati mmoja.
Inawezekana sawa, lakini sijasema haiwezekani.
Sasa kama inawezekana, sasa mjadala unatokea.
Sijasema haiwezekani, inawezekana ila inafikirisha.
Huyu ngoja.
Sasa nafikirisha nini wakati watu wanaumwa? Yaani wewe unafikiri haya, unafikiri nini tofauti na kile?
Sasa ndio maana nimewauliza.
Huyu hajawahi kupitia
Sasa unatuuliza sisi, mimi nishakujibu kwamba klabu ishatoa taarifa.
Chazi. Huyu hajawahi kupitia mnaamka siku hiyo familia nzima mnaumwa.
Yaani klabu ishatoa taarifa, wachezaji ni majeruhi. Si umeelewa?
Majeruhi.
Kila mtu anasema basi jisikie vizuri.
Wewe unafikiri nini kingine? Yaani bwana, sasa tofauti na kile ambacho klabu imesema. Unachofikiria wewe kipi?
Haya bana. Bila shaka bana,
Hawana vibali.
Au hajalipwa? Maana unajua inawezekana.
bila shaka mafanikio yangu kwenye huu mjadala ni makubwa kwa sababu nimejiuliza kwa niaba ya watazamaji na wachambuzi wangu wote nimebishana nao.
Ndio maana nikasema inawezekana wewe labda una kitu unachokifahamu.
Kumbe alikuwa ana enjoy kubishana
Ngoja kwanza Mwamnyanyi. Ujue huyu ujue inawezekana kuna kitu anachokifahamu.
Huyu majibu inawezekana akawa nayo hapo asiposema.
Inawezekana wewe labda unajua tunaita nini kwenye research, tentative prediction of outcome of your research.
Nani? Hypothesis sawa.
Hypothesis.
Hypothesis. Yaani huyu inawezekana katika hypothesis yake tayari kuna majibu yake anayo.
Sasa hypothesis inaweza kuwa true or not.
Ndio maana nikamuuliza, wewe unavyohisi
Chazi.
Kwa
ukiondoa kuumwa.
Aya.
anatumia sisi kama farasi.
Bana bana
Yaani ukiondoa kuumwa wa Brazil hao labda hawajalipwa, wanadai au labda nikuulize swali hili.
Basi tukuulize wewe.
nilikuwa nauza chai kidogo kwa sababu muda umeisha wa kipindi.
Basi tukuulize wewe, kwa nini hawapo?
Nilikuwa nauza chai kwa sababu muda umeisha.
Tukuulize wewe kaka, kwa nini hawapo?
Mnataka mniulize mimi? Kazi yangu mimi hapa ni mtangazaji. Na ukishakuwa mtangazaji unakuwa kwa niaba ya watazamaji. Kwa hiyo inabidi uulize maswali kwa niaba ya watazamaji. Na mimi nimeuliza kwa niaba ya watazamaji, usikute wanajiuliza kwamba wa Brazil wote wanne mechi mbili mfululizo.
Bwana, lakini ligi daraja la kwanza, ligi championship imepamba moto huko.
Iko vizuri. Bana, shukrani sana.
JKT wako vizuri.
JKT hana balaa bwana.
Timu imefunga magoli mawili tu.
Geoffrey Mwamnyanyi, Michael Yela na Charles Abel. Nimefurahi sana leo. Jina langu ni Kennedy. Shukrani.